Wote, uwepo wa wanahabari, uwepo wa vijana wetu, waalikwa wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, mimi naitwa Mr. Mohamed Kasim, hilo ni la kitaifa, lakini jina la kimataifa ni Prince Eddie Cool. Mimi ni balozi wa vijana, lakini pia ni mkurugenzi wa mambo ya nje wa JKA. Leo napenda kuwasilisha taarifa fupi ya shughuli ya Japan Karate Association ambayo tunaita ni World Federation Zanzibar zilizotekelezwa katika mwaka huu wa 2024 na mwelekeo wa mwaka 2025. Japan Karate Association World Federation Zanzibar imefanya semina ya kimataifa hapa Zanzibar katika viwanja vya Mao Zedong kuanzia tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambayo ilitoa mafunzo kwa wanawake 50 kutoka Zanzibar. Mafunzo hayo pia yaliwashirikisha washiriki kutoka Kenya na Tanzania bara. Mafunzo hayo yaliongozwa na Sensei Daniel Gombe ambaye ametoka South Africa, Afrika Kusini au South Africa say, ambaye ni mkurugenzi wa Japan Karate Association kwa ukanda wa Sub-Sahara. Am I right? Africa. Pia alipata msaada kutoka kwa Sensei Abdallah Hussein Rashid ambaye huyu ni mkufunzi mkuu wa Japan Karate Association World Federation Zanzibar.
Ayos. Ayos.
Sensei David Mulwa na Sensei Peter Njagi kutoka Japan Karate Association.
Ayos.
Semina nyingine ya kimataifa ilifanyika tarehe 10 na tarehe 8 mpaka tarehe 10 katika mwezi wa 8 mwaka 2024 katika viwanja hivyo hivyo vya Mao Zedong, ambao pia mafunzo hayo yalitolewa kwa wanakarate wa Zanzibar 30. Mafunzo haya yaliongozwa na sensei wetu yule yule Daniel Gombe kutoka nchini Afrika ya Kusini na kusaidiwa na Sensei Abdallah Hussein Rashid kama kawaida yake kutoka Zanzibar.
Ayos.
Japan Karate Association World Federation Zanzibar iliendesha mitihani ya kwanza kimataifa hapa Zanzibar ikiongozwa na Sensei Daniel Gombe kutoka Afrika ya Kusini ambaye ni mkurugenzi wa Japanese Karate Association. Aidha, Japan Karate Association World Federation Zanzibar imeshiriki semina za kimataifa mara mbili nchini Kenya kwa mwaka 2024. Jambo la kujivunia kwa mwaka 2024, Zanzibar imetoa muamuzi au judge and referee kusimamia katika mashindano ya kimataifa ambaye ni Sensei Abdallah Hussein Rashid. Tumpigieni makofi jamani. Alisimamia pamoja na mwamuzi na waamuzi wengine kutoka nchi mbalimbali katika mashindano makubwa ya kimataifa yaliyofanyika nchini Kenya.
Ayos.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, mwelekeo wetu kimataifa kwa mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Japan Karate Association World Federation Zanzibar tunatarajia kuendesha semina ya kimataifa katika mwezi wa 5 na 6 hapa Zanzibar. Pili, Japan Karate Association World Federation Zanzibar inatarajia kushiriki semina itakazofanyika nchini Kenya, Rwanda na Burundi. Namba 3, Japan Karate Association World Federation Zanzibar inatarajia kushiriki semina na mashindano ya karate ya Afrika yatakayofanyika mwezi wa 5 Johannesburg nchini South Africa. Tunatarajia kuboresha mahusiano yetu na jumuiya za kimataifa ili kuendelea kutimiza wajibu wetu wa kusaidia serikali yetu tukufu katika kuipeperusha bendera yetu ya nchini kwetu na jina letu kubwa la Zanzibar kuweza kulifikisha mbali. Kwa kumalizia, napenda kuwashukuru nyote kwa kunisikiliza kwa makini na niwaambie tu kwamba tunatarajia misaada mingi na ushirikiano wenu ili kufanikisha malengo yetu, kwani peke yetu hatuwezi kufanikisha, ila kwa ushirikiano wetu tutafika mbali. Asanteni sana.